Ni mambo mengi yanaendelea, lakini kubwa wikendi hii ni la tamasha la TigoFiesta ambalo limefanyika usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, siku ya uhuru ambayo ilikuwa ni tarehe 7, I mean tarehe 8, na uhuru unafahamu ni tarehe 9. So tuseme tu kwanza Happy Independence Day kwa Watanzania wote mlioko duniani. Hapa Tanzania unafahamu leo ni mapumziko, ila sio kwa watu kama sisi. Kwa ofisi za serikali basi watu leo hawaendi kazini, lakini sisi tunaendelea na kazi kama kawaida, au sio? Sasa Fiesta imefanyika na mengi yamekuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ndo kumechangamka zaidi. Maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na je, uwanja ulijaa ama uwanja haukujaa? Ni maswali ambayo yamekuwa ni mengi sana, na wengi wamekuwa wanachukua videos na picha mbalimbali na kuunganisha kutaka kutengeneza matukio. Lakini tuseme tu ama tuitoshe kusema kwamba kwa kile ambacho kimeonekana jana imefanikiwa kwa kiasi kikubwa TigoFiesta, au sio bwana? Bila kujali sijui kwamba unajua watu walikuwa na expectations zile pengine kuona kwamba zile upinzani ambao ulikuwa unaendelea hapa katikati, labda pengine uwanja ufurike mpaka watu washindwe kuingia sijui na nini. Hapana, lakini watu walikuja kutosha na show imefanyika na imefanikiwa sana, au sio? Au una mtazamo gani?
Ya, ni kweli kabisa. Umesema kwamba show imefanikiwa na tumezungumza jana pia tukasema kwamba kiukweli mwamko ulikuwa ni mkubwa sana na watu walijitokeza wengi. Kwa hiyo kuhusu kujaza uwanja, kiukweli show ilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Yani ya usitegemee, unajua watu walikuwa wanategemea kuona labda kama unavyosema uwanja ujae kiasi cha kwamba mpaka watu wabaki nje, umeona. Kwa hiyo kwa asilimia hii pia tunasema Fiesta imefanikiwa.
Yaani tofauti na kusema pengine labda watu hawakutokea kabisa, hawakuja uwanjani. So itoshe kusema kwamba show hii imefanikiwa na watu wamekuja wamepata burudani. Sasa tutaangalia baadhi ya performance ambazo zimefanywa na wasanii ambao wamehudhuria kwenye show hii. Unafahamu kulikuwa kuna wasanii zaidi ya 35 kuelekea 40 hapo, na wengi wameweza kupata fursa ya kulitumia jukwaa hili la Fiesta kuwaburudisha wakazi wa Dar es Salaam. Lakini kubwa lingine ambalo lilikuwa linasubiriwa ama mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kutazama kwa hamu basi ni Harmonize. Kwa nini Harmonize? Harmonize unafahamu ni muda mrefu sana hajaonekana kwenye TigoFiesta. Migogoro ya lebo yake ya zamani kwa maana ya Wasafi na Clouds ilikuwa inamfanya pengine asiweze kushiriki kwenye tamasha hili, lakini tangia ameondoka WCB, hii ndo show yake ya kwanza anaifanya ya TigoFiesta na imefanyika hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo naweza kusema kwamba huyu ndo kama alikuwa man of the night, sio kwa kutumbuka, hapana tu, watu walikuwa wanasubiria kuona atafanya nini baada ya kuimiss TigoFiesta kwa miaka kadhaa. Last time ilikuwa ni mwaka gani?
Nadhani ilikuwa ni msimu wa 2016 17, miaka hiyo ilikuwa ndio mwisho. Yeah, ni muda mrefu unajua, na ndio maana pia unajua ulivyosema kwamba watu walikuwa wanaamua kumuona Harmonize kwa mara nyingine akiperform Fiesta. Nimekumbuka kitu kimoja, kuna mwanasoka mmoja alikuwa anacheza pale Arsenal, umeona? Yeye aliondokaga klabuni pale, alivyorudi kwa mara nyingine baada ya muda kadhaa, kipindi anaingia uwanjani siku ya kwanza alikuwa analia, yani anafika pale Emirates anaangalia wachezaji wanavyoshangilia, na ni muda mrefu alikuwa ameondoka. Huyu ni Henry namzungumzia. Alikuwa analia kiasi cha kwamba alimisi ule uwanja, alimisi wale mashabiki wa pale. Kwa hiyo kwa Harmonize pia ni muda mrefu hajaperform kwenye Fiesta, na jana ilikuwa ni kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu msimu hiyo ya 2016 17. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa ni kama show mpya. Unajua unakuja kwenye show mpya kwa mara ya kwanza, mashabiki ambao walikumiss kukuona kwenye Fiesta wanakuona tena. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku mzuri, si tu kwake, hata kwa mashabiki ambao walikuwa na hamu ya kumuona Harmonize akiperform ngoma mpya tena akiwa nje ya Wasafi.
Sawa, lakini kabla tuendelee na Harmonize, niwapongeze Clouds kwa kuendelea kuwa na kumaintain huu mfumo wa kutumia live band kwenye tamasha hili la Fiesta. Ndio kitu ambacho kimefanyika jana. Wasanii wengi wameimba live, though kuna wengine walikuwa wanapiga hizo playback wachache, lakini asilimia kubwa wengi wamepiga hizi, wamepiga live, na ndio maana unaona wao wamekuwa wao ndio kama waasisi wa haya mambo tangia kipindi kile marehemu Ruge na nini, amekuwa anazingatia na kupenda sana kuona wasanii wengi wakijifunza kutumia band, kwa sababu sasa hivi ndio muziki unataka hivyo. Watu ama mashabiki washachoka na masuala yale ya playback, wanasikia tu unaimba juu ya wimbo wako na nini, wanataka kusikia sauti yako ikiwa naimba, kama sio beat basi ipigwe bendi na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho naweza kusema pengine Clouds walijipanga vizuri sana kwenye hili. TigoFiesta Dar es Salaam tumeona uwezo na quality ile ya bendi yao, au sio? Sasa Harmonize kama nilivyosema alikuwa anasubiriwa sana kuperform.
na ameweza kutumbuiza, ameimba nyimbo kadhaa, ametumia kama dakika 30 hivi kuweza kufanya show yake. Yes, walimpa muda mrefu sana wa kuweza kutumbuiza. Hii tafsiri yake kwamba pengine atumbuize nyimbo zake zote mpaka aseme, yani unajua kuna ile ulikuwa na kiu kunywa maji sasa mpaka useme nimetosheka. Unaona? Lakini unafahamu mwanzoni nimezungumza utofauti uliopo kati ya Clouds na Wasafi, Diamond sana sana, unaelewa Hii imekuwa kidogo ilikuwa inampa changamoto Harmonize kutokana na baadhi ya nyimbo zake ambazo pengine alimtaja Diamond ama kuna vitu ama vionjo ambavyo vinamwakilisha Diamond vimesikika pale havikutakiwa kusikika, unaelewa. Na ndio maana kuna wimbo wake wa kushoto kulia, I mean Uno, kuna ule mstari anasema kwamba uno la Chibu linamkondesha Zari, ili kukwepa kulitaja jina la Diamond ama Chibu ili mlazimu au edit. Hebu msikilize kwanza hapa.
Basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Sogea karibu libu, nikudarike ki. Hey!
Well, sasa hicho ni kipande ambacho alitakiwa kusema kwamba uno la Chibu linamkondesha Zari. Kwa hivyo ilimlazimu wa edit ili tu kuepuka ama kukwepa kumtaja Diamond kwenye tamasha la TigoFiesta.
Yeah, ni kweli, na unaona kabisa nadhani yeye mwenyewe pia alifikiria mapema kwamba kuna haja ya kuweza kuminya hili neno, anafahamu tofauti ambao upo, kwa hiyo yeye ameamua kufanya hivyo ili kuweza kuepusha kidogo maneno ya hapa na pale. Ndio maana akaamua kuficha kwamba sogea karibu ni ku nanio kidali.
Sawa, lakini mbele akaja kusema kuhusiana na yeye kwamba ni namba 1, unaelewa? Alisema kwamba Konde Boy is number 1, Konde Boy ni namba 1. Hebu msikilize tena hapa.
Dar es Salaam nafikiri tuliwaambia kuwa tutajaa, si ndio? Sasa tunaonyesha kwamba tulijaa na nusu. Hata wewe ulokaa jukwani, wewe ulokaa jukwaa la kule, hapa mpaka kule mwisho, tunaweka mikono miwili juu for the love. This is Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Tigo, you say Fiesta. Tigo. Tigo. Mikono miwili sijaona bado, miwili. Alafu tunapeleka kushoto.
Sasa huyo ni Harmonize hapo kwanza akiwaambia watu kwamba walisema watajaa, tutajaza. Umeona, na kweli amesema kwamba uwanja umejaa, unaelewa Lakini yes, anasema tuliwaambia, lakini mwisho wa siku hapo pembele anasema kwamba Konde Boy namba 1.
Yeah, mimi nimependa kitu kimoja. Unajua siku zote uwe ni msanii au uwe ni nani, lazima kwamba ujipe thamani mwenyewe, kujiona ni bora, unajua. Kwa hiyo Harmonize yeye kwa sasa kama msanii anajipa thamani na kujiona bora. Naona pia anaambia mashabiki zake, nikisema Konde unasema number 1, kwamba Konde Boy namba 1. Ni kitu kizuri sana, na akasisitiza kwamba kama hivyo tuliwaambia tutajaza, yes, na tumejaza. Kwa hiyo ile ni katika hali ya kuunganisha yeye na jukwaa na hadhira ya watu, yani msanii na mashabiki pale chini. Hii ni ile kuwa connect watu, kwenda nao pamoja sambamba katika show. Ndio maana anawaambia hivyo watu waseme Konde Boy namba 1, anajipa thamani na kujiona number 1. Kitu kizuri.
Sawa, by the way hayo ni maneno ya kwake mwenyewe Harmonize kama yeye anavyojiita nambari 1. So wewe vile vile una haki kama shabiki ya kucomment, though hii ni kauli ambayo social media sasa hivi watu wanaizungumza kwa engo nyingine tofauti, wakiona kama pengine anakosea na nini, lakini yeye ndo kasema. Kwa hivyo hata shabiki naye ana haki ya kutoa mawazo yake, au vipi? Sawa. Sasa ukiacha by the way Harmonize mwishoni akaja kusema kwamba ameongea na Burna Boy, akamwambia Burna Boy si unaenda kutumbuiza kwenye Fiesta, akarudia pale pale kusema kwamba nikamwambia Burna aliniuliza vipi mtajaza stadium, nikamhakikishia kwamba Burna Boy tutajaa na nini, umeona. So yale yale masuala ya kujaza ameendelea kuyakazia mwishoni wakati anakaribia kufunga show yake.
Yeah, na hapo sasa ilibidi apige ile inama. Na mwanzoni kwenye Uno tunaona alifuta maneno yale kwamba Uno la Chibu la mkondesha Zari, alifuta, lakini katika inama wakajisahau wakaiacha platinum ikasikika. Nadhani pale walipitiwa.
Ile by the way iliondolewa siku ambapo Burna Boy ana perform pale Next Door Arena.
Walivyopanda kuperform ule wimbo wa Inama, kwa sababu Clouds ndo alikuwa wana host ile, wakaitoa ile, lakini naona jana pengine 7 na nini waliamua kuiacha ikaenda kama ilivyo. So unajua hivi vitu bwana ni vitu ambavyo kwa kweli vinaleta ugumu sana. Ndio maana anasema jana Harmonize alikuwa na changamoto kubwa ya kuhakikisha pengine hatoi boko, unaelewa kwamba misingi ya kampuni inasema bwana huyu mtu hivi usimtaje na nini. Kwa hivyo alikuwa ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu yeye alikuwa kwenye familia ile nyingine ya WCB, sasa hivi amekuja huku ambako tayari hawashabihiani ama kuna vitu ambavyo hawako sawa, unaelewa. Kwa hivyo alikuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha pengine analinda usawa wa kampuni yake, ama siwezi kusema kampuni yake, kwa maana watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi.
Kwa bahati mbaya 7 alijisahau akaiacha ile Platinum. Na tulisema kwamba Harmonize aliperform Fiesta, ilikuwa ni msimu wa 2016 2017. Kwa sekunde kama kadhaa labda niwakumbushe show ambayo alipiga Mtwara 2016 hii ya Fiesta. Ya hiyo ni show ya Fiesta 2017 na 16 Mtwara.
Sawa. Sasa Alikiba naye alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitumbuiza, na hongera sana kwa Alikiba kwa sababu unaweza kusema amepiga show ya kiutu uzima. Ameonyesha pengine kwa kiasi gani amekuwa na muda mrefu kwenye industry, kwa muda mrefu kwenye mziki, na tamasha la Fiesta sio tamasha geni kwake. Ameperform miaka mingi, mara nyingi sana. Umeona? Kwa hivyo jukwaa la Fiesta sio jambo la kumshtua sana. Ndio maana jana amepanda kiutu uzima, ameperform bonge moja ya show, amepigwa mziki wa live, lakini mwanzoni alianza kutumbuiza wimbo wa Mshumaa, na wimbo ambao alisema mwenyewe kwamba ana dedicate maalum kabisa kwa marehemu Ruge Mutahaba, unaelewa eh? Na kidogo kuna wadada walipanda kama na dude kama vimeshuka mishumaa na vitu vingine kama hivyo na nini, ile tu kwamba moment fulani hivi ya kumkumbuka marehemu Ruge Mutahaba, umeona. Lakini baada ya hapo akatumbuiza nyimbo zingine na zingine, na ilikuwa ni show fulani ambayo imepoa, kuna muda inapooza, yani yeye anaipoozesha, kuna muda anachangamka, kuna hivyo. Naona ni mood tu ambazo alikuwa na yes, ambayo anaenda nayo kutaka kuelewa pengine mashabiki zake wanataka kitu gani. Ndio maana kuna muda akawa anachanganya, sio tu anapiga band dry, anachanganya kidogo na playback kwa mbali, unaelewa eh?
Yaani unajua Alikiba mara nyingi ni nachompendea ni kwamba kwenye show zake huwezi kuzoea show yake. Kwanza unaanza show mpaka mwisho. Ni mtu ambaye anakupa mziki ambao hauzoeleki. Maana pia jana alikuwa anapoa kidogo, anachangamka kidogo hivyo, yani anaimba na band, anaimba na playback. Kwa hiyo ni msanii ambaye umesema kwamba ni mzoefu na si mgeni katika matamasha haya ya Fiesta. Kwa hiyo unajua ukishajua mchezo unajua jinsi gani ya kuucheza. Kwa hiyo kwake yeye ndio maana anafahamu wale watu pale chini, wale mashabiki pale kwenye uwanja wanataka nini. Shabiki lazima asichoke mwanzo wa show yako mpaka mwisho wa show. Kwa hiyo kwa Alikiba yeye anafahamu jinsi gani ya kucheza na watu wake. Ndio maana amekuwa akipiga show ni ngumu sana kuuzoea na kuchoka. Yeah.
Sawa, hongera sana kwake, ilikuwa ni show nzuri sana kwa wote ambao wamefika, naamini walienjoy kutazama show ya Alikiba. Lakini Nandy pia alitumbuiza jana, na kuna muda akapanda na Billnass, though alianza mwanzoni yeye mwenyewe. Show nzuri sana, ila kidogo nadhani kuna vitu pengine havikuwa sawa, kwa sababu naona sijui pengine mizengo mizengo ya Temeke ilikuwa inamtoa mawenge Nandy na nini. Kuna muda kidogo niliona kama kuna watu mashabiki wanapanda kwenye stage, unajua zile wanataka kumkumbatia, kumhug, kucheza naye na nini. Nadhani ilikuwa inamtoa kwenye mood ile pale, na kuna muda unamwona kabisa alikuwa anabadilika na nini, kwamba hayuko sawa kabisa, lakini ameweza kujitahidi ku maintain ile temper yake, akaweza kutumbuiza na amefanya show nzuri. Sio jambo dogo na sio kitu kidogo ambacho amekifanya jana kwenye jukwaa la TigoFiesta Dar es Salaam pale viwanja vya Uhuru. Nandy African Princess.
Yeah, ni kweli Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo wa kucheza na jukwaa, na amefanya poa kama wanavyosema wauni wa Temeke walikuwa wanapanda kwenye stage kumbambia kidogo nini. Ni changamoto. Unajua shabiki anakuwa anakusikia kwenye radio na kuona katika TV na anatamani pengine siku moja kuja kukuona ana kwa ana. Kwa hiyo kwa shilingi 3,000 tu mkazi wa Temeke akasema hapana, nalipia nikamuone Nandy. Sasa unajua mtu ambaye muda mrefu alikuwa anakutamani kukuona anakuona sasa hapo upo karibu yake. Bwana alikuwa amepanda shabiki yule Na kutaka kumkumbatia Nandy. Kwa hiyo ni changamoto za kwenye kazi, japo na yeye Nandy aliimba live vile vile. Yes, ilikuwa ni show kali. Ilikuwa ni show kali, amefanya vizuri.
Sawa tu, hongera kwa wasanii wote, lakini Marioo miongoni mwa talents ambazo hazina muda mrefu kwenye game, lakini zimekuwa zikifanya mabalaa mazito. Marioo bwana, nadhani mimi namuona mbali sana miaka michache ijayo, kwa sababu unaangalia ni mtu ambaye amekuwa ana maintain kutoa hit back to back. Na jana nilikuwa naangalia ambavyo alivyopanda kwenye stage, ameanza kutumbuiza na nini, unaona kabisa kuna aina fulani ya mziki ambao unawagusa na watu wake ambao wanaguswa na mziki wake, unaelewa eh? Hongera sana kwa Marioo kwa sababu alichokifanya jana, naamini pengine hii inazidi kumjengea uwezo, anazidi kukua siku hadi siku, na naweza kusema kwamba tangia ameanza mziki ndo kwa mara ya kwanza anafanya show kubwa ya TigoFiesta, kwa sababu unafahamu Dar es Salaam ndo waga TigoFiesta inakuwa ni kubwa kuliko mikoani, unaelewa. Ameshatumbuiza huko, lakini amekuja kufunga da, amefanya vizuri, ameperform live na nini, unaona kabisa hata yeye mwenyewe anavyoimba, mazoezi aliyofanya na band yameonekana jana pale kwenye uwanja wa Tigo wa Uhuru kwenye TigoFiesta.
Yeah, ni kweli umesema kwa mara ya kwanza anafanya show kubwa da kwa utulivu, kwa sababu unajua show ya mwaka jana ilichelewa sana kuanza. Kwa hiyo wasanii walikuwa wanapanda, unaimba dakika 2 unashuka, dakika 5 unashuka, yani haukupewa muda mrefu sana wa kuimba. Lakini hii show ya jana imeanza mapema na msanii unapanda, unaimba kwa muda wako wote, yani unakuwa una perform bila pressure. Kwa Marioo kwake ilikuwa ni show kali, alipanda mapema kabisa kwenye saa 7 saa 6 hivi sana, 7 7 hivi, unajua bado watu wana damu inachemka, na kiukweli alifanya show kali sana na show ilinoga pindi alipo Jinako alikuja kupanda kuja kumsaidia, wakaimba ile Chibonge wote wawili. Kwa hiyo wakati ule Jinako anapanda na Marioo pia akiwa katika stage, ndio show ilizidi kunoga kabisa, na kuna wadada ambao walipanda vibonge, wadada wale wakawa wanakata nyonga pale kwenye jukwaa. Kwa hiyo ilikuwa show kali sana, maandalizi mazuri kabisa. Marioo kiukweli ana mashabiki wengi na watu walikuwa wanaimba naye, na ni kweli kabisa ni jamaa ambaye kwa sasa hivi anapendwa sana na muziki wake ni mzuri, umri bado mdogo, anapokomaa zaidi basi muziki unafika mbali.
Sawa, wewe ulihudhuria kwenye show hii? Kama umehudhuria ulipenda nini? Na kama hujahudhuria, je, una matukio ambayo umeyaona? Kipi ambacho kimekuvutia kwenye TigoFiesta mwaka huu 2019? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.